Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya Mayo TV, leo tumekuja na utafiti ambao umetokana na sayansi. Hii ni kwa sababu sayansi imethibitisha mwanaume akiwa na sifa hizi 10 huwa na mvuto zaidi kwa wanawake. Sayansi imethibitisha mwanaume akiwa na sifa hizi 10 huwa na mvuto zaidi kwa wanawake. Kama wewe ni mwanaume na una sifa hizi, basi fahamu kuwa sayansi imethibitisha kuwa una mvuto kwa wanawake. Sifa ya kwanza ambayo sayansi imethibitisha, pointi ya kwanza wanasema ni sura nzuri. Mwonekano mzuri kwa mwanaume huwa ni kigezo cha kwanza katika maamuzi ya mwanzo kwa mwanamke, lakini hata hivyo huwa ni katika mapenzi ya muda mfupi tu zaidi ya yale yanayodumu. Jambo lingine au jambo jingine la pili ni pamoja na ucheshi. Ucheshi kwa mwanaume ni muhimu tu kama mwenyewe, bali humfanya mwanaume aonekane mwenye akili. Jambo jingine au pointi nyingine ya tatu kwenye uthibitisho huu wa kisayansi, namba 3 unasema ni mwanaume anayetoa msaada. Wanawake kwa kawaida hupenda wanaume wanaotoa msaada, wasio wachoyo pale wanapotafuta uhusiano wa muda mrefu. Kama utakuwa na sifa hiyo ya tatu, basi mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, basi una nafasi kubwa ya kuweza kupendwa na mwanamke wa kila aina. Nambari ya 4 inasema ni utajiri au uwezo wa kifedha. Ile imani kuwa wanaume wenye uwezo wana mvuto zaidi kwa wanawake ni kweli. Utafiti ulionyesha kuwa wanawake huona wanaume wanavutia zaidi pale wanaposimama tu kwenye magari ya kifahari au nyumba, hata kama vikiwa sio vyao. Lakini jambo jingine la tano linalosababisha wanawake kuvutiwa na wanaume ni pamoja na umri mkubwa. Wanawake hupenda wanaume wenye umri mkubwa kwa sababu mara zote huamini kuwa wamekusanya vitu vingi na uzoefu katika maisha. Hiyo ni pointi ya tano. Pointi yetu nyingine ya sita, kwa mujibu wa utafiti wanasema ndevu zimekuwa zikichukuliwa kama zinazokera na kuvutia kwa wakati mmoja. Yote hutegemea na mapenzi ya mtu. Basi mpenzi msikilizaji, kama basi wewe utakuwa una ndevu, basi upo kwenye nafasi kubwa ya kuweza kupendwa na vimwana. Lakini pia jambo jingine la saba, wanasema wanaume wagumu. Wagumu kivipi? Wakati utafiti wa zamani unasema kuwa wanawake huvutiwa na wanaume wanaowapenda, tafiti mpya zimedai kuwa kujifanya mgumu, kutojali kunawavutia wanawake. Kifupi tu, wanaweza kutaka kile wanachodhani hawawezi kukipata. Pointi nyingine ya nane wanasema tafiti zinaonyesha pia kuwa wanaume wenye mbwa huwavutia wanawake. Du, hii ni hatari sana. Wanaume wenye mbwa huwavutia wanawake. Hii sijajua ikoje, lakini ni kwa mjibu wa utafiti wa wanasayansi. Lakini pointi ya tisa anasema wanawake kwenye tamaduni zote wameonyesha kuwa kuvutiwa na wanaume wanaovaa rangi nyekundu. Yaani wewe kama ni mwanaume lakini pia favorite yako kara ya upande wa nguo unapenda kuvaa nguo nyekundu, basi mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wetu wa channel ya Mayo TV, upo kwenye listi ya watu ambao wanaweza kupendwa kwa haraka. Lakini utafiti wa mwisho namba 10 unasema wanawake wamethibitisha au wamethibitishiwa pia kuwapenda wanaume majasiri na wasioogopa. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, kama basi unajua ya kwamba wewe ni mwanaume na una ujasiri wa kutosha, basi amini kwamba Upo kwenye target ya kuweza au upo kwenye 10 bora za kuweza kupendwa na wanawake. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wa kipindi hiki cha Mayo TV, hizo ndizo sifa 10 za mwanaume ambazo akiwa nazo basi huwa na mvuto sana zaidi kwa wanawake. Sina mengi zaidi, ni kuombe tu uweze kusubscribe channel yetu ya Mayo TV Africa. Usiache kushare, usiache kulike, maoni yako ni ya muhimu sana. Tuonane tena wakati mwingine na saa na majira kama haya, ambapo tutakuletea utafiti mwingine ambao utakufundisha kitu kingine ambacho ni kizuri sana. Ulikuwa nami Dr. Tobias kutoka channel hii hii ya Mayo TV Africa, the number one channel in Africa. Asante kwa kunisikiliza. Asante sana.